Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na wanafunzi wa Tanzania kutoka nchini China waomba warudishwe nchini. Baadhi ya Watanzania waishio China wameomba kurudishwa nyumbani wakisema tatizo si kukosa nauli ila ni kuzuiwa kutoka ili kudhibiti ugonjwa wa CORONA na kwamba bado hawajaambukizwa virusi hivyo. Kwa upande wao, timu ya wataalamu wa shirika la afya duniani WHO imeelekea nchini China kuchunguza mlipuko wa virusi vya CORONA, ambapo hadi sasa virusi hivyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 1,018 huku wengine zaidi ya 43,000 wakiambukizwa, sambamba na kuelekezwa kuwa waliopona ugonjwa huo mpaka sasa ni 4,043 pekee. Aidha, kwa upande wa nyota wa filamu za Kichina Jackie Chan ametangaza donge nono la yuan milioni 1, ni sawa na wastani wa shilingi milioni 330 za Kitanzania kwa yeyote yule atakayegundua kinga au tiba dhidi ya virusi vya CORONA. Naitwa Nambawala. Kwa matukio mengine zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1,000 tu kwa siku au shilingi 3,000 tu kwa wiki au shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.